Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye mdahalo wa Mwenge wa Kaunti. Hii leo tulikuwa tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya katiba, na kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tumezungumzia hili swala la wanasiasa na Mheshimiwa Miraji, nimekuuliza hili swali tukiwa mapumzikoni. Kwa nini wanasiasa huonekana kuunga mkono mabadiliko ama mazungumzo yoyote kuhusu mabadiliko ya katiba wakati ambapo upande wake unafaidi?
Kwanza dadangu, utakubaliana na mimi ya kwamba siasa ni masuala ya interest yako, na kwa sababu katiba ishapeana muongozo wa nini kinapaswa kufanyika saa ngapi na wapi, tuko na demokrasia ambayo inasema unaunga kile unachokubaliana nacho na unakataa kile ambacho hukubaliani nacho. Na mimi nimetangulia kutoa muongozo wa kwamba William Samoei Ruto alipinga katiba ilipokuwa inapigiwa upatu na wengi, na kwa sababu alipata zaidi ya asilimia 40, hiyo ni kuonesha hata tulipokuwa tunaipeperusha hii katiba ikiwa imepitishwa na wengi kwa margin ndogo, kulikuwa na wale ambao pia walikuwa na hisia za kwamba ilipaswa kufanyiwa marekebisho ndio ipitishwe. Na dadangu hapa amezungumza kwa lugha tu ndogo sana, akasema masuala ya two-third gender rule yapo kikatiba, lakini kuna sheria ambazo zinakinzana ndani ya hino katiba, kwa sababu with as much as kunasemekana ni lazima thuluthi mbili ziafikiwe, bado kuna kipengele ambacho kinasema ni haki ya mwananchi kumchagua yule atakayemwakilisha katika assemblies zetu. So unaona kwamba huyu raia tayari amepewa uhuru wa kumchagua yule anayetaka. Alafu kuna vile katiba inavyosema ni lazima thuluthi mbili ziafikiwe. Sasa ukitaka kulazimisha thuluthi mbili utakuwa unaikeuka hii haki ya kikatiba ya raia ambayo amepewa achague jinsia anayoitaka. So ipo haja ya marekebisho na kuweana na kuondosha kule kukinzana kwa vipengele vya sheria ndani ya hii katiba. Pili, dadangu, tumezungumza hapa masuala mingi, na kati ya masuala ambayo Wakenya wengi hukaa wakafikiria ni kwamba matumizi ya serikali kwenye kulipa mishahara ndiyo tatizo sugu katika kukataa haya masuala ya marekebisho ya katiba kuafikiwa. Lakini kama kakangu alivyokueleza katika kipengele cha 247 tayari katiba ilijua utafika wakati ambao Wakenya watataka kuirekebisha ili iweze kuwasaidia na kuwaongoza vile wanavyotaka kama raia katika taifa la Kenya. Lakini sasa tatizo letu kama Wakenya, umewasikia wale magwiji ambao wamesema wanakwenda kurekebisha na vile vipengele walivyovizungumzia. Wamesema to strengthen institutions, na wakazungumzia institutions ambazo wanataka kuzistrengthen. EACC imekuwa hapo ndani. Na wakasema wanataka jinsi gani rasilimali ya Mkenya itakuwa inachungwa. Hiyo ni oversight ambayo inalai na county assemblies na National Assembly na the Senate. Ni vipi tutaziboresha?
Naam.
Lakini tatizo si hizi nyumba, kwa sababu majina hutangazwa na EACC na utafiti hufanywa. Investigations are always done na watu hupatikana na hatia. Lakini sisi wa Kenya ambao sio wa kweli katika kauli zetu, we are double speaking in everything that we do. It is time as a people of Kenya tuamue ni hivi ndio tunataka kuliongoza taifa letu.
Naam.
Na hakuna mtu, hata mwanasiasa, mimi sina uwezo wa kupingana na wananchi.
Naam.
Kwa sababu leo tuko katika hii meza kuzungumza mabadiliko ni kwa sababu kuna Wakenya waliandamana. Na hawakuandamana kwa sababu ya bei ya unga, waliandamana kwa sababu walihisi kuna maswala yule ambaye walimpigia kura hahusishwi katika meza ya uongozi wa taifa la Kenya.
Aha. Bila shaka, lakini kuna wale ambao watasema kwamba pia waliandamana kwa sababu hawakusikizwa na bunge la kitaifa halikutilia maanani matakwa yao, hususan wakati wa kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka wa ambayo sasa ni sheria ya fedha mwaka wa 2023. Lakini Daktari Kalua, ningependa tu tueleze hili, maana ni jambo ambalo linajitokeza mara kwa mara. Ni kipi ambacho kama Wakenya tunapaswa kufanya ili kuimarisha hizi taasisi ambazo amezitaja pia Mheshimiwa Abdalla, kama EACC, kama bunge, kama DCI, hususan kuhusiana na kupambana na ufisadi?
Mwanzo nitataja kwamba umuhimu wa Kuwa na katiba ambayo ni endelezi ama endelevu ni kwamba msingi ni muhimu kabisa katika nyumba, katika kila jengo, katika familia, katika kila kitu. Hivyo ukiwa na msingi unaofaa, mengine yanakuwa rahisi mno kuyajenga kwenye msingi tulionao. Msingi tulionao sasa hivi unafanya Mkenya kuumia akiwa nyumbani. Ukienda nyumbani sasa hivi, watu wengi wamerukwa na vichwa, watu wanakufa kwa sababu ya kutoweza kujimudu katika hali ya maisha. Hawawezi wakanunua chakula, hawawezi wakalipa karo za shule, wanaumia. Ili hali wakati huo huo wapo Wakenya ambao wamewaibia hela nyingi mno na hawawezi wakapelekwa kotini, hawawezi wakafanya. Kwa hivyo hili ni jambo linaulizwa, kwa nini EACC? Ukimsikiza aliyekuwa mkuu wa EACC mbeleni, ndugu yangu naye mheshimu PLO Lumumba, akafuata mwingine pia ambaye ni Webukala, akawa na mwingine pia Bwana Matemu, kukawa yule aliyoko sasa ambaye ni askofu wangu. Wote wana lugha moja wanayosema, tunao uwezo, tunao chochote tunachofanya, lakini hatuna uwezo wa kumshtaki mtu. Hata ikifikia pengine lazima tumsukume. Itaweza tu kubadilishwa kwenye katiba, kuweka ile sheria msingi unaofaa, ili anayeiba mali ya umma, anayekosa kuwatekelezea Wakenya kazi aliyo jukumu alilopewa, basi inakuwa njia yake ni moja tu, hata sio rahisi kuulizia, ni sheria inayofuata. Kwa hivyo mfumo kama huu unasaidia kujenga, kutia nguvu kwenye sheria kama hiyo. Ukienda kwenye uongozi na vipengele vingine ambavyo tumevitaja pale, kila mtu anahitajika kufanyiwe, kupewa nguvu. Kuna zile ambazo zitafanywa kupitia bunge, rais, lakini kuna mengi mno ambayo yanapasa kufanywa kupitia sehemu tofauti ambazo sio. Kwa hivyo si lazima iwe njia nyingine tofauti, ni kwenye constitution yetu, katiba, kuhakikisha nguvu zimepewa pale ili tuwe na msingi unaofaa.
Naam.
Haipasi kuwa eti qualification yako kuwa mahali fulani ni mama ama qualification yako ni youth. Inapasa kuwa qualification yako ni uadili ulionao, kama vile mheshimiwa alivyo hapa na dadangu alivyo.
Aha.
So that is the qualification. And kila mtu anahusishwa kutoka jamii ambaye ni maskini, jamii ambayo imetengwa kwa umbali, wote wanajiona wako kwenye serikali, na huo msingi hakuna pengine unapoweza kutengezewa bali na kupitia kwa sheria ili msingi uwe bora.
Aha. Nataka kumkaribisha Warungu Mwangi ambaye pia ni wakili. Asante sana kwa kuungana nasi Warungu. Unapowasikiza wazungumzaji wenzako, je, dawa ni kubadili katiba ama kuitekeleza kikamilifu?
Nashukuru sana dadangu Mashirima na wenzangu, na niseme apology sana kwa kuchelewa, si hulka yangu kuchelewa Sema na Citizen.
Naam, nilijua tu hata nikauliza kama uko sawa.
Niko sawa, niko sawa, nashukuru na kwa mwaliko.
Naam.
Ni vizuri tumepata nafasi kuzungumzia kuhusu utekelezaji ama mabadiliko kwa katiba miaka 13 kutoka ile tulifanya inaitwa promulgation.
Naam.
Na tumesema from wakati tulipromulgate katiba ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 8, kumekuwa na attempt kama tatu za kubadilisha katiba. Ilikuweko Okoa Kenya ikiongozwa na NASA, ilikuweko Punguza Mzigo ikiongozwa na Third Way Alliance, na imekuwa na sheria ya kubadilisha katiba ya mwaka wa 2020 BBI.
Third Way Alliance. BBI.
So lazima tujiulize shida iko kwa katiba ama ile shida iko kwa implementation. Dunia mzima inaongelea ile swala na tuliongelea na yeye juzi ile tunasema beyond constitution, beyond act and beyond policy, ile tunasema implementation. But hamna shida kubadilisha katiba kwa sababu Tom Mboya alikuwa anasema kuwa binadamu hatengenezewi katiba, katiba inatengenezewa binadamu. Na ni lazima hata wenye waliweza kupitisha katiba ile yes campaign wakati wa 2010, they also agreed that kulikuwa na ile ilikuwa imebakia ndio katiba ikuwe kamili. Na tukaagree kwanza tupitishe katiba Alafu hilo lingine tuweze kulizungumzia after tumepitisha katiba, of which sasa tumekuwa na miaka 13. Tatizo kuu ni kuwa wakati tunakuwa na ile tunasema a constitutional moment, lazima tujiulize what precipitate a constitutional moment.
Naam.
Kidunia na sheria za kidunia unapata mara nyingi ile constitutional moment inakuwa precipitated na ile tunasema crisis. Wakati wa 1957 kulikuwa na ile crisis ya Mau Mau, ule alikuwa secretary wa colonial Oliver akakuja na ile Little constitution ikaleta LegCo, ikawaruhusu Wakenya wanane wachaguliwe kwenye Legislative Council. Wakati Kenyatta alikuwa prime minister 1963, wakati wa katiba ya uhuru ile independence, akatumia Charles Njonjo pia kubadilisha katiba 1964 ndio aweze kutoa kiti ya prime minister achukue ile executive presidency. Na lazima uelewe hiyo katiba ya 1963 mpaka 2010 ilifanywa mabadiliko mara 30. Ile nchi yenye tunaangazia sana kidemokrasia, Amerika, imekuwa na miaka 250 plus na imeweza kufanyia katiba yake mara 27. So sometimes unapata as much as kuna ile uzuri Wakenya wanaweza kuangazia in terms of representation na kufanya vitu kama EACC ziwork, saa zingine unapata ubinafsi ya wanasiasa, na si wanasiasa wote, wale tunaita ethnic barons, wale viongozi wa makabila wanataka kutumia hiyo opportunity kuweza
Faidisha.
kujinufaisha kisiasa na saa zingine hata kuweza ile tunasema political rejuvenation. Mheshimiwa Raila Odinga, ile ubadilishaji wa katiba ile ilikuwa ya Bomas, ile tuliita ya Wako 2005, ilimsaidia sana kwa siasa zake za mwaka wa 27. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walijaribu sana pia kuile sema political rejuvenation na ile BBI 2020. Mheshimiwa mwenye ni rais wa saizi Ruto aliweza sana kudevelop ile Rift Valley constituency through kupinga katiba ile ya 2010 without necessarily kuraise zile tunasema pertinent issue.
Naam.
So as much as tumejaribu kuimplement, lazima pia kama kutakuwa na ubadilishaji wa katiba na kama tutaweza kuagree wa Kenya tukuwa wote kukola ile constitutional moment na tuweze kusema kuna ile precipitate constitutional moment, lazima kwanza tuweze kutoa hii process kutoka ile ubinafsi ya wanasiasa.
Naam. Wanja, kwa upande wako, ni kipi ambacho kinazuia katiba kutekelezwa kikamilifu?
Ni kipi ambacho kinazuia katiba kutekelezwa kikamilifu? Swali nzuri sana, but pia naweza taka unieleze unamaanisha kama kotini, kama two-third.
Kama swala la kwa mfano EACC iko na majukumu yake, lakini wazungumzaji wenzako wanasema kwamba kwa sababu hawana ule uwezo wa kushtaki basi wanashindwa kufikisha hizi kesi mwisho. Lakini pia kuna idara mbalimbali ambazo zina majukumu tofauti tofauti na kila mmoja inatarajiwa kufanya kazi yake jinsi inavyostahili, lakini hapakosi wakati ambapo kuna hitilafu kutoka kwa baadhi ya viongozi. Kwa hivyo ni kwamba tumeshindwa kuitekeleza kikamilifu ama kuna mwingiliano wa viongozi katika utekelezaji wake?
Asante sana Mashirima. Unajua mtu yoyote ambaye anatafuta kazi ama kitu yoyote inahusu kiserikali huwa anaambiwa alete documents zinaitwa chapter 6 documents. Unapewa clearance, hauna makesi, hauna makosa fulani, na hapo ndipo mtu sasa anapatiwa nafasi. Wakati ambayo tumekuwa na mambo mingi nchini Kenya, kuna wakati ambayo mhubiri mmoja amesimamia kanisa la Katoliki anaitwa Archbishop Muheria alisema kuna kitu ambayo tunahitaji inaitwa political hygiene. Kwa Kiswahili sijui itaitwa usafi wa kisiasa ama usafi wa mawazo, kwa sababu inafika mahali unajiuliza, je, watu wanaweza kutengeneza sheria ya kuambia watu wakuwe na tabia mzuri? Can we legislate on morality? Tunaweza kulegislate on morality na vile mtu ambaye ako kwa kiti ya siasa anafaa kujibehave. Unapata kuna mambo ingine hata haihitaji sheria, inahitaji tu watu kuketi chini kujiambia this is not the right thing. Wacha nikupatie mfano. Mimi najua kuna kaunti fulani ambayo sitataja hapa ambayo iko mahali fulani, lakini wakitaka kufanya mkutano yoyote lazima mkutano ikuwe kaunti ya mbali.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mkutano ikiwa kaunti ya mbali, kuna allowance ya kwenda mbali, kuna allowance ya mafuta. Sasa hapo ndio wanajitafutia kapesa yao. Hiyo pesa ukiangalia ingetumika vile tu tumesema, ingetumika kufanya mradi za wananchi, mradi za kutengeneza soko na vitu kama hizo.
Naam.
Unaona sasa hiyo county assembly hakuna makosa ambayo wamefanya ukiangalia kisheria. Lakini ukiangalia kiundani, hilo swala tu lingefanyiwa hapo kwenye assembly na wamalizie. Sasa hapo jameni, ni sheria ama ni vile viongozi wanajibeba na kubeba roho za wananchi? Hata hivyo sometimes huwa mimi najiangalilia hivi nasema pia wananchi, unajua tunaambiwa mwisho the end inatuonyesha the means. Wa viongozi wengine ambao wanajipata kwenye hizi viti za kuchaguliwa, jameni, ni reflection ya wale wachaguanaji. Lakini wale wachaguanaji, mimi nikikuja hapa niko youth, msichana, bado sijakuwa na ile pesa kubwa kubwa ya kuwapatia. Kuna vile tu hawatanitaka. Lakini Dr. Kalua akikuja hapa waseme we mkubwa, mheshimiwa, kwa sababu ya ile muda amekuwa kwenye makazi kazi, kuna uwezekano ako na pesa kubwa kuliko mimi. Hata tuseme yeye mfano, yeye sio kiongozi mbaya. Kama kuna mwingine kama yeye kiongozi mbaya, kuna chances yeye ndio atapatiwa nafasi ya kuongoza kuliko mimi. Kijana, youth, msichana kama mheshimiwa hapa utaulizwa, wewe umeolewa? Wewe uko na bwana? So unajipata hizo tabia zetu ya vile tunapima kilo za kiongozi zinatufanya hata tukose viongozi wazuri ambao ni wamama, vijana, kitu kama hiyo. Lakini mwishowe tunaweza sema pia political goodwill. Kama ili doda sugu linaitwa two-third gender rule, inakuanga mchezo wa paka na panya. Oh, tumewapatia siku 50, ongeni na Attorney General. Tumewapatia siku 20. Inakuanga tu ni tucheze mpaka kuna wakati judiciary walitoa advisory wakasema bunge idissolviwe, iko unconstitutional. Hata hilo halikufanyika. Kwa hivyo kukiwa na goodwill ambayo tunasema kwamba hii bunge zetu za county na bunge zetu za National Assembly zinahitaji sauti zote za kina mama, za wa vijana. Kukiwa na hiyo goodwill, mimi najua hakuna kitu ambayo huwezi kufanyika kukuwa na goodwill. Kwa hivyo kuniuliza mbona katiba haitekelezwi kikamilifu, partly ni kwa sababu ya vile wale viongozi ambao wananchi wanawapenda na wanawachagua, ambao hata wakifika pale juu hawarepresent sauti zao. Kwa mfano, kuna hili swala lilikuwa limechacha sana Kenya la finance bill ambayo sasa ni act na bado iko kotini. Kulikuwa na chunguzi zilifanywa na mashirika tofauti, kama ingine ilikuwa inaitwa Center for Fiscal Affairs. Asilimia 90 wa Kenyans walisema hawataki finance bill, haiwafurahishi, iko na it is tax laden, iko na matax mengi mengi. Lakini ukiangalia vile wabunge wao walipiga kura, unajiuliza huyu mbunge anapigia kura sauti ya mwananchi wake mnyonge, ama yeye tu anapigia sauti ya kutetea executive na kutetea hawa walio juu. So mi naona kabisa itahitaji tukuwe na political hygiene kutoka pande ya viongozi na pia pande ya wachaguanaji wa Kenyans.
Naam. Aha. Aha. Na tutakaporejea Mheshimiwa Abdalla, ningependa unieleze ni nini hiki ambacho anataja dada Wanja hapa goodwill kuhusiana na hii two-thirds gender rule inahitaji nini? Manake katika bunge lililopita tuliona kulikuwa na miswada mbalimbali iliyotolewa, lakini haikuenda popote. Lakini kwa sasa ningependa tupumzike kidogo ili tupate matangazo ya kibiashara.